Kazi pale awali, kwa maana ya kwamba tukirejea hapa tutakuwa pamoja na Dr. Elie kwa ajili ya kuzungumza Jumapili nyingine tena ya leo. Dr., karibu sana.
Asante brother.
Long time.
Long time, look fly.
Thank you.
Yeah, appreciate.
Hatimaye leo yupo.
Yeah, mke wangu alikuwa anasema sasa Sali ametoroka kabisa, ameondoka. Nikamwambia haeleweki. Atafurahi sana anapokutazama.
Juzi kati hapa kuna mtu alikuwa amenielekeza Mbweni. Yaani umuhimu wa kusikiliza sauti ya ndani. Alikuwa amenielekeza, ametoka US, ametoka Canada, amekuja amefikia kule Mbweni. Sasa ramani kule hazijui vizuri. Kwa ramani alikuwa amenipa ilikuwa inanipoteza. Nikaenda mpaka kule Meja Isamuhyo uwanjani. Nikasema nimpigie daktari nimuulize huu mtaa. Yeye ni mtu wa Mbweni huku. Atakuwa anajua. Baadaye nikasema haina haja. Daktari pekee atakuwa na shughuli zake, anaweza asipokee. Kwa nikazunguka zunguka, baadaye mpaka akabidi amtafute mwenyeji wake anipe namba nimpigie ndo anielekeze. Ule mtaa ulikuwa naenda, yaani mtaa Dr. Elie hapa, mtaa unaofuata njia naingia hapa ndo ilikuwa kwa Dr.
Ala.
Elie. Sasa ningepigia simu tu tangu mwanzo nisingehangaika. Lakini tabia kujifanya mjuaji. Nikaondoka.
Pole sana brother.
Sasa basi nikakumbuka nikasema basi nitakutana na Dr. Elie.
Yeah.
Karibu sana Dr. Asante.
Asante brother. Asante mwanangu, ni furaha kuonana tena. Amina. Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Ramadhan Karim. Na leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho tumechelewa wiki mbili, tulikuwa na dharura fulani, lakini kwa sasa tuendelee pale tulipoachia, tukiwa tunasema umeme unaotembea katika wazazi ndio unaoshuka kwa watoto. Make no mistake about it. Ndugu mtazamaji, tuna miili lakini si miili yetu sisi. Chochote cha kwako sio wewe, nyumba yako sio wewe, mwili wako sio wewe. Wewe ndiwe mwenye mwili. Huo mwili unakutegemea kuwa hai. Na tunaposema mtu amekufa, manake ametoka, amewacha mwili. Uwepo wako kama nishati, kama power, kama nguvu ndani ya mwili ndio kuwepo kwa mwili, na activity zake zote ziko determined kwa uwepo wa huo energy au nishati. Tunavyoongea hapa, unasikia sauti lakini hauoni sauti kwa macho. Vitu vyote vinavyo relate na mtu kwa nishati, yeye kuwa nishati, hivyo vitu havionekani kwa macho. Sauti, pumzi ndio msingi na kadhalika. Hata uhalisi unaweza ukapata ndoto, maono binafsi, wanadamu hawataona hadi uhadithie, hadi utoe maelezo. Mambo yote yanayohusiana na mtu kabisa ni ya kinishati tu. Tulisema mara safari iliyopita kwamba mwanadamu katika safari yetu dunia hii inabidi tukumbuke kwamba kuna mambo mawili tu msingi. Kuna nishati na kuna matter, kuna mambo. Jambo haliwezi kuwa active pasipo na nishati, pasipo na umeme. Ili uone TV unaotazama sasa hivi, labda unaangalia kwenye mtandao, kuna energy inayotembea ili wewe upate kutuona kwa runinga, upate kutusikia sauti na kadhalika. Yote hayo ni energy. Umeme ukikatika huwezi ukaona tena. Energy isipokuwepo, materialization, hiyo tunaosema kufanya vitu viwe palpable, vitu viwe materialized, vigusike. Unaweza ukapapasa kile ambacho kinapewa umeme, na pasipo na umeme kuwa active, vyote ambavyo ni mambo tu haviwezi kuwa vinakuwa active, vinadai energy. Katika baba na mama, baba na mama wanapokuwa na uwiano, haijalishi wako nyumba moja au la, uwiano wa wazazi ndio unaofanya watoto wapokee nishati iliyothabiti. Kwani ili tuseme umeme unatembea, inabidi uwe na both positive and negative. Inabidi uwe na both baba na mama. Ukikosa umeme upande wa mama, watoto ambao wana Ugomvi na mama zao, wale watoto wanapungukiwa na ufanisi katika upande wa kushoto wa ubongo ambao ni upande wa mama. Ndio maana wote pia waliopungukiwa na uwiano na baba zao wanapungukiwa na umeme upande wa kushoto au kulia. Umeme ukiwa pungufu ni sawa na ukiwa na live peke yake, neutral hamna, umeme hauwezi kuwaka. Ukiwa na neutral peke yake, live hamna, umeme hauwezi kuwaka. Both negative and positive zinatengeneza umeme. Sawa na maisha ya mwanadamu, inatakiwa mema kwa mabaya ndo tunakuwa. Shida tunazozipitia, furaha tunazo experience maishani, vigezo hivyo vyote vinachangia katika ukuaji wetu tukiwa ulimwengu huu. Mema kwa mabaya, inabidi wakati wowote mawili mawili. Kumbuka maisha nje ya bustani yalianza baada ya kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Mabaya.
Manake positive and negative ni muhimu mno kwa mambo yote, tunakwenda pair. Hata Nuhu alipopewa agizo na Muumba Mungu wetu, alimwambia awaingize wanyama wawili wawili, wa dume jike, dume jike. Na wao wenyewe walioingia katika safina walikuwa Nuhu na mke wake, watoto wao watatu na wake zao. Kwa hiyo kuna negative and positive. Baba na mama ambao wanaishi katika amani, umeme unatembea wenyewe, sio mpango wako. Fuatilia sasa vizuri. Katika vizazi vilivyotangulia ambako watu walipata nafuu bila kujua walitenda mema, ndio maana legacy haikubaki. Walitenda vyema bila kujua, sawa na wachawi wanavyoruka, lakini hakuna formula ambayo inaweza kafundishwa shule. Kwa hiyo inabaki hivyo hivyo, sio legacy ya kudumu. Lakini ingekuwa na mahesabu inajulikana, inakuwa legacy. Wazazi zamani walitenda vyema, lakini hawakujua wametendaje ili waweze kuachia legacy. Ila utafiti nao ulikuwa muhimu sasa, ili tuumize kichwa kidogo, tujifunze hao watu waliofaulu walifanyaje. Ilifika wakati wazazi walikuwa na harmony ya kutosha, uzao wao ulikuwa na harmony, umeme ulitembea sawa, mawazo ya uzao katika uzao wao ulikwenda sawa. Ndugu mtazamaji, mawazo yanasafiri, mawazo yanaambukiza, mawazo ni dynamic. Mawazo mengi ulio nayo kiukweli sio ya kwako, ni mawazo yaliyokuja. Yametokea wapi? Kwa sababu mawazo nayo ni energy. Mawazo yanaweza kakulegeza mwili, mtu anakuwa depressed kwa sababu mawazo yamemchosha. Mawazo yanaweza kakutia nguvu, mwili wako unanyanyuka, unainuka, unakwenda. Hata katika ufanisi, utekelezaji, mawazo yana play role kubwa sana. Ubunifu, mawazo yana play role. Mwingine anaweza akasema, sasa mimi mzazi mmoja sikumuona, aliyebaki alikuwa na mwakilishaje? Alikuwa na mtafsirije? Kwa sababu aliyekuwa naye nishati ya yule itaendelea kuwa naye. Ukiunganika na mtu, huyo mtu atakuwa nawe daima. Mnaweza mkatengana kimwili, lakini uwepo wake kama nishati bado upo. Mama hayupo, baba hayupo, huyo mzazi aliyepo anamuwaziaje mzazi mwingine? Mzazi ambao uko mjane, mgane, ambao uko divorced, unamwaziaje yule ambaye uliachana naye? Sio lazima uwe rafiki naye, lakini usimwazie mabaya, ili uruhusu baraka kutembea kwa watoto, kwa uzao wenu. Tunaongelea hapa mambo ambayo ni ya kiroho. Watu wengi tulikuwa tunadhani tukisema kiroho ina maana unanena kwa lugha. Yeyote ambaye ni wa kiroho haswa ni yule aliyejitambua. Self awareness ndio spirituality msingi yake. Aliyejitambua mwenyewe ndio spiritual person. Hata Roho Mtakatifu Bwana Yesu alivyoahidi, alikuja kwa lengo la kutufunua kwetu. Alikuja kufunua, anatuconvince kwa dhambi na kwa judgment ijayo, ili mwenendo wetu uwe stahiki. Ina maana Roho Mtakatifu anakuja kukufunua wewe kwa Wako. That's what happened with Moses mbele ya kisiki kilichokuwa kinawaka. I think that's manake Mungu alimwambia Musa kwanza, ulipo ni patakatifu, wewe na dhambi. Amemfunulia Musa kwa Musa, amemfunua Musa kwake. Vua viatu vyako. Viatu ni utayari, utayari wako kwa dhambi. Vua viatu vyako. Mara ya kwanza Petro afundishe, ahubiri, watu walichomwa mioyo yao. Cha kwanza aliwafunua kwao, tubuni. Aliye wa kiroho sio yule anayesali kwa lugha, anayenena kwa lugha, anayesoma Biblia, anayehubiri. Hapana, ni yule aliyejitambua. Ukijitambua unakuwa spiritual person. Kwani wengi tunatambulika kwa mwili tu, lakini kujitambua mwenyewe ni shughuli. Umeme unapotembea, amani ikiwepo kati ya baba na mama, uzao wao utakuwa na uthabiti katika kuwaza. Manake kupanga kutawezekana, kupangilia pia, kutenda kwa bidii, kwa uhakika, kwa sababu umeme umewaka, uwezo wa kuona anao. Enzi zile kama tulivyosema, wazazi walitenda vyema bila kujua wametendaje ili watuachie formula. Lakini tafiti muhimu inaonekana na kusomeka kwamba mawazo yanatoka mbali. Tukiongelea kisaikolojia, old brain, ubongo wa kale kwa binadamu, ni ubongo ambao unatanguliza danger, hatari. Ndio maana utakuta watu tunashikilia mabaya zaidi ya mema, tunaona mabaya haraka kuliko mema, kwa sababu ya ubongo wa kale ulisafiri katika genetic genes, katika DNA ya binadamu. Enzi zile mwanadamu alikuwa anaishi mtaani, anaishi maporini pamoja na wanyama hatari na kadhalika. Kwa hiyo wakati wowote nyoka yupo, wakati wote simba anaweza katokea, wakati wote chui anaweza katokea, kifaru, you name it. Manake tangu zamani, enzi zile, watu walikuwa katika umakini kwamba mabaya yanaweza katokea wakati wowote. Mabaya ndio mtu alikuwa na utayari nao, kwa sababu mazingira alipokuwa naishi, mazingira hatarishi. Na katika mbegu ya vizazi iliendelea hivyo hadi sisi, hadi tutaondoka, wengine watakuja. Traits hizo ziko katika ubongo wa kale kwa mwanadamu. Mwanadamu anasoma hatari haraka. Ina maana wazo lile limesafiri hadi kizazi cha sasa, tunaona matokeo yake na matunda yake. Mawazo yanasafiri. Wazazi ambao wana amani ndio wazazi pekee wanaoweza kufurahia watoto wao wana develop kimawazo na wanaweza kuwajibikia wazazi. I'm gonna say that again. Wazazi wanaoweza kuwajibikiwa na uzao wao ni wale ambao walitengeneza zana ya amani kati yao. Uzao wao ulipokea mawazo kwa uthabiti na uzao wao umepevuka. Ndio uzao pekee, ndio watoto pekee wanaweza wakawajibikia wazazi wao. Katika kizazi cha sasa ni nadra uone watoto wanaowajibikia wazazi wao. Nakumbuka enzi zile ilikuwa mtoto wa kwanza ametoka kijijini anakwenda mjini kutafuta maisha, ilivyokuwa inasemekana. Akifanikiwa, mawazo yake yote sio yeye na mke wake na mume wake tu, anakumbuka alikotoka. Uzao huo hauko chini ya miaka 50, ni zaidi ya miaka 60 kwa dunia hii. Sio wote, exception haikosekani, lakini asilimia kubwa ya wale wanaoweza kuwajibikia wazazi wao hawako chini ya miaka 60 ya kuzaliwa. Uzao wa sasa ni uzao ambao watoto wapokei energy ya kutosha kutoka kwa wazazi. Kuna ulemavu Katika nishati inayoendesha uzao. Mawazo yanapokuja yanakuja positive, yanakosa negative. Ndio utakuta mtu yeye ukiwa naye vizuri mtaishi vyema, ukimkosea tu kwisha, mahusiano yanakufa. Na kuna wengine ukiwa mbaya naye yuko negative only, ukiwa mbaya naye utaishi naye vyema, lakini ukiwa mwema naye anakuvuruga, muachane.
Yaani nishati aliotoa ni negative.
Yani kuna watu, na wewe kwa experience yako, wewe ni mtu mzima ushajua hilo. Kuna watu wanakuwa wema kwa wabaya wao. Wale ambao wako wema na wao, wao wanaonekana balaa. Wasiomjali, wanaomnyanyasa ndiye anakuwa sawa na wao. Lakini unayempenda ana take for granted, anakudharau, anakuchezea. Watu wa namna hiyo, umeme ndio naleta.
Kumbe.
Yaani kuna watu namna hiyo tumeshakutana nao.
Yeah, kabisa.
Yaani wabaya wake ndio yeye yuko mwema kwao, wema kwake yuko mbaya kwao, hawataki. Manake umeme ukiwa incomplete, haujakamilika, tunakuwa na uzao wa namna hiyo.
Ilika kwa ulemavu.
Thank you. Uzao wa walemavu, wana mguu mmoja. Yeye kama alipokea tu umeme positive kutoka kwa baba yake, yani yuko too logical. Too logical. Mambo yakiwa negative, umeme kule yeye hana. Ukipeleka umeme huko mnaachana. Kumbe mwanadamu aliyethabiti ni yule ambaye anaweza kamudu majira yote, kwa kuwa maisha ni ya majira. Kumbuka, hata wakati wa kiapo cha ndoa watu wanasema wakati wa shida na raha nitakuwa nawe. Kuna mwingine unaweza kusema huyu jamaa mbona anaongelea tu masuala ya mahusiano ya ndoa. Ndugu zangu, hata kibiblia ufalme wa mbinguni ni ndoa, itakuwa harusi. Misingi ya kuishi kwa wanadamu katika dunia hii ni ndoa. Ndio maana neno marriage ina apply popote pale pana uwiano. Rangi zikiendana ni marriage, zimeoana. Watu wawili walioivana vizuri wameoana. Uwiano ni marriage, ni metaphor, ni mfano, taswira yake. Kuna watu anakuwa yeye ana line moja tu ya umeme, upande mwingine hakuna. Ndio maisha tunaokwenda nayo leo. Inakuwa nadra. Utakuta mara nyingi wazazi wanawajibikia watoto hadi wamekuwa na umri mkubwa, bado watoto wale wanawategemea wazazi, kwa sababu something is missing, umeme haukutosha. Wazazi ambao baba alikuwa anamuonea mama, yeye ni mtawala, mama hana say, hana sauti, hana hata hayuko parallel na baba. Hao watoto wamepungukiwa na umeme. Wataendelea kuishi, watakuwa na utoto bado, watapambana na maisha ya kwao wenyewe. Wazazi hamtaona watoto wamerudi kwenu. Inapendeza mzazi ulifanya kazi, umesomesha watoto, umewawajibikia, unazeeka, kwani maisha ni utoto, ujana ndio sehemu ya utendaji, uzee ni kama mtoto tena. Ukizeeka unarudi kama mtoto tena. Inabidi we taken care of. Tunaiona hata Ulaya haswa system ile, sijui kama kwetu imeshafika. Wazee wengi amesomesha watoto wake, kila mmoja na maisha yake, hawezi kuishi naye kwa sababu anaumwa. Wanampeleka kwenye nyumba ya wazee, anakaa huko, wanalipa hela kule tu, huyo mtoto mzee akae. Na kwa wenzetu kule serikali ina take care na wazee. Kwa hiyo serikali ndio ina take care watoto wako, matajiri hawezi ku take care na wewe. Watoto ambao walipokea umeme kamilifu kutoka kwa baba na mama watamwajibikia mzazi wao hadi mwisho wake. Ambaye alipokea umeme kutoka kwa baba na mama atamwajibikia mzazi wake hadi mwisho, na baraka zitakuwa endelevu kwake. Sasa wengine pia ulilelewa vyema, baba na mama walikuachia umeme thabiti, lakini wewe unashindwa kushusha umeme huo kwa watoto wako, kwa uzao wako. Ndio matatizo yaliyokuwa naendelea.
Kushindwa kushusha umeme ni kwamba wewe uliprofit kwa sababu wazazi walikuwa na harmony, na wewe inabidi uwe na harmony na mwenza uliyezaa naye mtoto. Sio mke wako tu, lakini uliyezaa naye. Sio mume wako tu, lakini uliyezaa naye. Ndio tunayeongelea hapa. Kwani watu wote hawako kwenye ndoa, waliozaa wote hawako kwenye ndoa. Kutokumwazia uliyezaa naye mabaya, unaruhusu umeme kutembea pamoja, kushuka, sio kuja kwako, bali kushuka kwenda kwa uzao wenu. Kwani mtoto uliyemzaa ni wewe na uliyezaa naye.
Pea.
Yes. Angalia leo, soma tu mazingira. Ni nadra kuona kila mwezi. Nakumbuka wakati tulikuwa bado wadogo, kuna kaka fulani alikuwa manager Shell. Enzi zile makampuni ya mafuta nadra, alikuwa manager Shell. Huyo kaka kila mwezi kulikuwa na pickup inaleta vyakula kwa mama yake. Kwa huyo bibi, Bwana mlaze salamu, na huyo kaka ameshapumzika, Bwana walaze salamu. Nilikuwa naye karibu sana, alikuwa ananipenda mno. Sasa huyo kaka alikuwa kila mwezi analeta pickup ya chakula kwa mama yake. Baba yao alikuwa ashatangulia zamani. Kila mwezi pickup imejaa maharage, mchele, nini, mikungu ya ndizi, samaki, nini, wanaleta wanaweka kwa freezer, freezer inajaa. Yeye akae hapo, anamletea mama yake.
Kuna uwezekano hivi huu umeme, mwanzo ulizungumza kuhusu kukatika kwa umeme, mimi nikaukatisha umeme binafsi. Huyu mtu anafanya matendo ya namna hii, alafu na wale watoto wa pili waliosema ambao hawafanyi, sio ambao hawana uwezo, wanaweza kulisha watu wengine kitimoto, wakazungusha raundi wakanywa, lakini hata kilo moja hawezi kuipeleka nyumbani kwa wazazi. Mamake analia chukuchuku na ugali. Is karma is real.
Absolutely. Mzazi anayeteseka hivyo ameisababisha. Unajua, thank you for mentioning that. Ni karmic. Dunia hii tulipo ni cyclic. Mambo yote yanazunguka. Unapanda utavuna. Ukiwa bado na nguvu, mara nyingi wanadamu tunakuwa too ignorant, hatupay attention kwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa. Unavyoishi ndivyo utakavyoishia.
Unavyoishi ndivyo utakavyoishia.
Unavyoishi ndivyo utakavyoishia. Utakuta mtu anakuwa kwa uzee magonjwa, hawezi kutembea steady, ana mgongo hivi, sio kwa sababu ya uzee, anakuwa na magonjwa ya weka. Unavyoishi ndivyo utakavyoishia.
Ndivyo utakavyoishia.
Watu wengi hatutambui hilo. Watu tungalikuwa tunajua ninavyoishi ndivyo nitakavyoishia, tungeongeza umakini, tungekuwa na kiasi katika kuishi kwetu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unawalea watoto, energy hakuna. Labda ulikuwa na mke, mama yao mmeachana, ulikuwa na baba yao mmeachana, ni una mke mwingine, wale watoto yule ni mama yao, inabidi wamheshimu ipasavyo. Baba yao wa kufikia wakambo, inabidi wamheshimu ipasavyo. Njia pekee ni kutengeneza harmony. Yule uliyeachana naye usimkashifu, uliye naye mkashifu, usimtoe kasoro kwa watoto, hata usiwaze kasoro hizo, kwa sababu umeme unatembea kwa dynamic, kwa mawazo, na somo letu ni mawazo, ndiko tunakojenga, ndio msingi ya kwa kila jambo. Tulivyokaa hapa ni wazo, tunayoongelea hapa ni mawazo,
Kila kitu.
kila kitu
Ukiutikisa huo umeme, huku tunaona udhihirisho yale ambayo yametokea huku. Ni matokeo ya mawazo.
kabisa. Ulivyovaa smart hivi ni mawazo.
Mawazo.
Nguo isingekuja yenyewe, unachagua, unavaa, unaleta harmony kwa jinsi ulivyovaa, unahakiki mawazo yako yameridhika, unaenda.
Inawezekana mtu anapovaa ukatafsiri mawazo yake.
Kwamba huyu kavurugwa au huyu kavurugwa au yuko sawa.
Definitely. Una haja na kuwa uwe psychiatrist ili ujue huyu ni kichaa. Kichaa ambaye ameisha poteza anakwenda zaidi ya 50%. Ukipita tu na huyu tayari.
Unajua tayari.
Yaani mtu anavovaa, anavyoongea, unajua anawazaje.
Unajua, unajua huyu umeme hapa.
Umeme mlemavu.
Ni mlemavu huyo.
Nimewahi kwenda mahala nilijisikia vibaya. Alikuja yule mhudumu wa hoteli. Akamwambia dada anaonekana amevaa vizuri kabisa. Akaenda akamletea ile menu. Akamwambia, I don't want menu, me I know what I want to eat. Akamwambia sawa. Nataka si juisi na sambusa. Akamwambia sambusa kwenye portion. Aleta portion moja. Sawa. Kanywa, kanywa, kamaliza. Sasa anataka kuondoka. Namba bili ikaletwa. Sasa yeye akaletewa bili kuangalia hivi akastuka. Yule jamaa akamwambia, nilipokuletea bili, kwenye bili kuna chakula na bei yake. Kwa hiyo pengine chakula unakijua, lakini bei yake unaijua.
Menu ile.
Ndio maana nilikuletea. Yule dada akaanza kuwa mkali. Jamaa akasema, kosa langu mimi ni nini? Yaani nimekuletea, umeniagiza ulicho, nimekuletea menu, kusema unajua unachokitaka.
Menu.
Nimekuletea unachokitaka. Umemaliza kula. Nakwambia haya tulipe sasa. Kaanza kuwa mkali.
Umeme huo.
Nilikuwa naye akaniambia, pale tatizo sio bei. Huu umeme umekatikia huko. Kwa hiyo kama mtu anavyo react, unajua sasa huyu
Alikotoka. Yes. Nishati haijakaa sawa. Yaani hata watu ambao wako addicted, walioathirika madawa ya kulevya, ulevi, washerati, mambo yote ya machafu chafu, aliyeathirika. Kuna mtu mdhaifu kwa wakati, lakini kuna mtu ambaye ni tabia, umeme. Ukisoma tabia hasi, umeme ndio na tatizo. Kwani mtu yeyote ambaye umeme unatembea sawa, kuna wakati anaweza akawaka sana wakati ana balance. Umeme ukiwa sawa, unaweza ukashtuka kidogo, unaweza ukakosea, mtakatifu hayupo kati yetu. Na unaweza ukakosea kidogo, ndugu mtazamaji, lakini umeme ukiwa unatembea sawa, utarudi. Na kwa watoto ambao unasikiliza somo hili, kama hujaoa, mzazi mmoja alimsema mwenzake vibaya kwako, baba alimkashifu mama kwako, mama alimkashifu baba kwako, toa mawazo yale kichwani mwako.
So,
Jitahidi ku-exercise fikra yako kuwaona equal. Unaweza ukajirejeshea umeme huo kwako. Na ukiwa na mtu na interact naye, usimshushe thamani wala adhi. Ndio maana maandiko yanasema Bwana anawainua wanyenyekevu, lakini wanaojikweza Bwana anawashusha.
Bwana
Anayenyenyekea, mnyenyekevu ni yule ambaye hajikwezi, yuko tayari kutumikia pamoja na. Mnyenyekevu ni yule ambaye anasoma thamani ya wote. Mnyenyekevu ni yule anayesoma thamani ya wote. Na katika hilo, ndugu mtazamaji, bila upendeleo, mwanamke ana kazi kubwa mno, kwani ubongo wa kwake ndio ubongo pekee unaoweza kunyenyekea wepesi. Lakini katika malezi ubongo huo unapataga challenge, kwani ubongo huo na njaa na upande wa baba. Kabla hujawa na uhusiano na mwanaume, baba yako ndio atakuwa mwanaume wa kwanza unayemtambua. Kwa hiyo baba anapokujazia, wanawake wengi sasa ubongo wake asilia ambao ni left hemisphere, upande wa kushoto kwenye mwemko, ubongo huo unapoteza ubora. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya wanawake ambao sio wanyenyekevu ni wale ambao walienda shule kuongeza mantiki. Haiwezi kukufuta, kwani mwanaume ni ngumu kwake, ni zoezi ngumu. Ndio maana nyumba inao stand, hata ndoa inaokaa ni mwanamke tu. Maandiko yanasema aliyepata mwanamke amepata kitu chema, sio mwanaume.
amepata kitu chema.
Manake mwanamke ni key player katika mahusiano, katika maisha. Wanamama wengi huko pale unaweza kusema mambo gani anasema wanaume jeuri. Mwanaume upande wake utawala ni huku. Sio rahisi mwanaume Kuwa mnyenyekevu ni nadra mno. Inawezekana, lakini inabidi asaidiwe. Kuna wanaume walikuwa wajeuri, ana kiburi kabisa, lakini mwanamke anambalance ipasavyo kwa unyenyekevu ule. Umeona kama anaileta uwiano. Ndio maana mwanamke anahesabika kama negative. Negative ndio inasababisha picha isomeke. Negative ndio inasababisha umeme utembee.
Tai wake.
Yaani mwanamke ndio anaweza akafanya mwanaume atembee, asomeke.
Kabisa.
Ndugu mwanababa, make no mistake about this. Mwanamke ni wa hadhi mkubwa mno kwako. Usimu underestimate, usimu undermine na usimdhalilishe. Aende shule au la, ubongo wake una utayari kwa akili. Ni left hemisphere. Emotional intelligence iko tayari kwake, wepesi. Mwanamke, mwanamama unayetutazama leo, wewe una uwezo wa kusababisha umeme kutembea katika mahusiano. Unyenyekevu hautakuondoa hadhi. Kubalance umeme unatembea vipi? Kwa sababu katika mahusiano mara nyingi anayesomeka muasi ni mwanaume, kwa sababu ni vigumu kwake kunyenyekea. Na mwanababa, mwanaume yeyote aliyepona ni yule ambaye anaweza kanyenyekea. Mwanaume mnyenyekevu ana maisha marefu. Mnyenyekevu, dalili yake ya kwanza, anawathamini wote bila kujali klasi zao. Leo inakuwa ngumu hadi kwenye madhehebu, ni vigumu, iwe msikitini, kanisani, kwenye masinagogi, kuona hata uongozi kuna unatambulika kwa unyenyekevu ni shida, ni unafiki. Tukiwa tunasali wote Mungu Baba na kadhalika, unyenyekevu hausomeki hapo. Mungu ni mkuu, lakini mwenzako, wanadamu walioko pale, marginalization, tunachagua na kubagua. Nasema huyu hapa ni tajiri, akiwa na tatizo lolote, msaada wa fasta. Wale ambao wana kipato kikubwa hawasomeki. Kuna mtu aliniambia, niliumia sana kwa uelewa huo. Alisema Bwana Yesu alikuwa anawaita matajiri wamfuate, maskini alikuwa anawaambia nendeni mkajitambulishe. Bwana Yesu alikuwa anaita matajiri. Mfano Mathayo. Mathayo alikuwa tajiri. Hakuna sehemu amestipulate kwamba alikuwa tajiri. Alikuwa mtoza ushuru, lakini sio tajiri. Watoza ushuru walikuwa wezi, tuite bala rushwa. Na kuitwa kwa sababu alikuwa na kipato. Alichangia ngapi ye Mathayo alivyoingia katika huduma ya Kristo? Huduma ya Yesu yenyewe, na pamoja na umati wote, na ile ilikuwa balaa. Utoaji ni balaa tangu zamani.
Kabisa.
Watu wako 5,000 bila kuhesabu wanawake. Sadaka iliyokuwepo kwenye mfuko unaweza kununua samaki wawili na mikate mitano, ni shilingi ngapi leo? Umati wote ule.
Na huyo ni Yesu.
Yesu mwenyewe bosi wa wakina Mathayo. Mfano wa Zakayo, Zakayo alipanda kwenye sycamore tree ili amuone Yesu. Alikuwa naye mtoza ushuru. Alifanya juhudi kumtafuta Yesu, sio Yesu aliyemtafuta.
Tafuta
Yesu aliona unyenyekevu wake, leo nitakula kwako wewe. Sijasema matajiri wawekwe kando, lakini waumini wote wanaokuja kusali, wanaokuja kuswali msikitini, wote ni waumini. Kwa Mungu Baba wote wako sawa.
sawa.
Nilikuwa na muumini wangu, Bwana alimbariki sana. Alikuwa kawaida anakaa kwenye siti ile ile kwenye darasa. Sasa kuna binti mjamzito, mke wa mwanangu mwingine, akaja amekaa pale kabla yule mhusika hajafika. Yeye ndio alikuwa anasomeka ni tajiri katika darasa pale ninapofundisha. Mimi niko madhabahuni tayari. Sasa yeye amechelewa kufika, mjamzito binti kashaka. Alivyokuwa naingia, watu wote pale wameshtuka, wanaanza kumshtua huyo binti mjamzito asimame. Nikamwambia, what is happening?
Ndugu, kaa popote pale kiti ambacho kiko wazi. Huyu aliyekaa tayari amekaa. Hutakiwi kutetemeka eti mtu ana kipato ni cha kwake. Kwa mfano mimi ninayeongea mbele yako, yani uwe na mabilioni, uwe nani, na kuheshimu kama mtu. Uwe una kipato na kuheshimu kama mtu. Wanaonifahamu wanajua. Nikiwa barabarani machinga napicha vitu tunaongea kawaida.
Kama mtu.
We kama mtu, wahudumu wanaouza pale tunapokula kama mtu, na kereka mtu asipomthamini hata huyo mhudumu anayekuhudumia. Na mke wangu ni mtoto wa mwisho. Yaani yuko capricious. Sasa pamoja na utu uzima tulikuwa tukienda kula sehemu, mara limao, ongeza limao, naumia. Naambia acha tu tutumie, tumia ya kwangu. Yaani kuonyesha mtu amefanya kasoro wakati ameisha tuhudumia. Yaani vitu kama hivyo mimi sipendi kabisa. Yaani ionekane kama chumvi haijatosha, viungo havijatosha, sitaki hivyo. Kwa sababu hatujapika sisi. Tukitaka vitoshe tupike nyumbani. Anatazama anaelewa ninachomaanisha. Ugomvi wote ulikuwa na yeye mwenyewe ashazoea sasa. Naambia sasa unaona limao haitoshi, niseme nisiseme? Nikamwambia tutumie hii tu.
Tumia hii iliyopo.
Wakati mwingine naambia basi umuombe tu. Dada naomba limao ya ziada, naomba chumvi, hujaleta vijiti. Sema tu naomba vijiti. Yaani mwanadamu hujaleta vijiti.
Hujaleta vijiti.
Samani mama, ni mifano ya kuedify.
Hata kwetu ipo. Hata mimi.
Inapokuwa hivyo, kumbe.
Hata mimi wanajifanya na kuongea na simu kabisa kule. Yaani hilo jambo lisiendelee likiwepo hapo jirani. Kumuonyesha mgeni mbele sasa. Sasa mbona hajaleta tomato? Si ile pale tuchukue, yaani tumekaa na watoto hapa. Sasa mbona hajaleta tomato? Mtume mtoto achukue tomato meza ile pale ailete hapa. Kwa lazima aje.
Umeona mambo hayo? Sasa mimi inaniumaga kidogo na kutokudiscriminate watu. Na ndugu tajiri ambao umebarikiwa, watu wasikusogelee kwa sababu una kipato. Mwanadamu ana mazoea, ataanza kukuthamini sasa kwa sababu una kipato. Hata kufundisha ipasavyo, hata kukemea endapo takosea, atakosa mamlaka ya kukuongoza ili urithi ufalme wa mbinguni. Kazi yako itakuwa bure katika jumuiya. Tumefika mwisho kwa leo. Tuzingatie kuweka uwiano wa umeme ndio kusababisha mwendelezo mzuri katika vizazi. Unyenyekevu sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume. Tumesema tu kwa mwanaume ni ngumu. Inawezekana. Kila mwanadamu ndugu, mambo mazuri hayaji kilaini. Tunavyoongea hapa kuna jitihada, kwa sababu sio rahisi kuongea, tunatiririka hivi alafu hatusomi popote. Inabidi ujilink na wazo kuu Muumba. Tukumbuke, inapendeza unazeeka, watoto wako wanafanyia provision kila mwezi, hawahangaiki. Kila mwezi wanakujali mzazi wao, kila mwezi wanaweka chochote pale kwako. Nilikuwa naiona kwa mzee wetu Bwana mlaze salama, mzee Mwasongwe kule Iringa, baba yake Ado Novemba.
Ado.
Watoto wanawajibikia wazazi, na unaona umeme unavyopita kwa wazazi wale, kila mmoja mmoja akiinuka mwingine anashuka, mwingine akiinuka mwingine anashuka. Yaani balance ile utavuna kutoka kwa uzao wako. Na uzao pia wajibu huo ni endelevu. Sio kwamba wewe ulikuwa unawajibikia wazazi wako, watoto wako watakuwajibikia. Hapana. Unakaaje na baba yao? Unakaaje na mama yao? Wajibu unakuja pia kwako. Inabidi uendeleze. Kila mmoja anawajibikia sekta hiyo. Thamini watu wote. Sio kwa sababu ulimsaidia unakuwa juu yako na mkanyaga. Ukiwa unatambua hadhi ya watu wote, unaruhusu universe kukuachia umeme thabiti. Katika ndoa, kila mmoja usimkajange mwenzako, mheshimiane.
Alafu umeme utashuka. Kwa amani tu ndio umeme unaweza ukatembea. Kwa mambo kama hayo tunaandaa semina kubwa, Sauti ya Hekima inaandaa semina ya maana kuhusu mahusiano. Tutaongelea uimara wa mahusiano. Tarehe 27 mwezi April itakuwa ukumbi gani wa Sinza hapa. Watatangaza pale, nadhani posta itawekwa hapo. Sasa hivi posta ile pale, tuna kiongozi wetu sasa kusoma pale ni mbali, inabidi ndugu atusomee details zilizoko pale.
Ndio.
Jiandae uimara wa mahusiano, mwanandoa ambao hujaingia katika ndoa, ambaye una aspire kwa mahusiano kiofisi, tutajumlisha kona zote kitaaluma, ili tuwe na uimara katika mahusiano, kuanzia ndoa, jamii, ofisini na kadhalika, kuanzia kwako kwanza we mwenyewe, uwiano na wewe, uwiano na mwingine na kadhalika. Nafasi zitakuwa chache. Kwa hiyo kila mmoja anza kufanya booking yako mapema kwa namba zitakazotajwa pale zinazoonekana, na baba yetu Evans atatusomea ili tupate tena picha kamilifu.
Sawa, kama ambavyo ndugu yangu kaka yangu Arnold anakuwekea kwa uzuri hapo, unakitazama runinga yako na unapata kuona The Voice of Wisdom na Dr. Elie inawaletea semina inayohusu imara kwa mahusiano ambayo itafanyika Lulu Social Hall, ukumbi ambao upo Sinza Mapambano, barabara ya kuelekea Shekilango.
Sinza.
Tarehe ni tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 kuanzia saa 9 alasiri, si ndio?
Itakuwa Jumapili hiyo.
Itakuwa ni Jumapili, itakuwa tarehe 27 mwezi wa 4.
Yes.
Na hii itakuwa ni maalum. Itakuwa maalum kabisa kwa wewe ambaye unatamani kujifunza, kwa lika lako, uwe baba uwe mama, unatamani kujifunza, na kutakuwa na ada ndogo tu ya kiingilio ambayo single itakuwa ni shilingi 60,000 ya Kitanzania na double itakuwa shilingi 100,000. Tiketi unaweza ukazipata na ukalipia kupitia lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 56 77 32 85 kama ambavyo unaiona kwenye runinga yako, na itakuwa vyema ukiwa una note sehemu nakili sehemu ili isikusumbue. Na mawasiliano ni 0785 84 sorry 57 03 06. Nitairudia ni 0784 57 03 06, au unaweza kupiga namba 07 54 57 03 06. Nitairudia tena 07 54 57 03 06. Dr. Elie atakuwepo, mtaalamu wa falsafa na mbobezi wa elimu ya theolojia. Ataongelea njia za kufuata kuwa na mahusiano imara baina ya mtu binafsi, familia na jamii, na ataeleza kwa undani ni kwa namna gani uimara wa mahusiano una mchango kwenye mafanikio ya maisha yako. Ni tarehe 27 mwezi wa 4 pale Lulu Social Hall, Sinza Mapambano, barabara ya kuelekea Shekilango. Ada kwa kiingilio kidogo tu ambacho ni tofauti kabisa na thamani ya madini ambayo utaenda kuyapokea. Single ni shilingi 60,000 na double ni shilingi 100,000.
Kwa kuwa watu watapata kabite, ndio maana na gharama ya kukava, gharama za kumbi, kula kidogo, ndio gharama hizo zitakava.
Okay, wameweka
Yeah. Na muhimu sana, tutaendelea kutangaza hapa Clouds, hapa Chomoza. Kumbuka nafasi kumbi yule sio mkubwa sana kivile, manake nafasi zitakuwa limited.
sawa.
Kwa hiyo ukiwahi kuweka booking, kusubiri siku zikaribie mwisho. Ndio maana tumetangaza mapema ili kila mmoja apate nafasi ya kuwahi. Watakaowahi tutafunga na tutatangaza hapa nafasi maisha. Kwa hiyo uwahi nafasi yako, tuimarishe maisha yetu na tutaenda ipasavyo. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu.
Wajaze viongozi hekima kutuongoza kwa usawa mapenzi yako. Wabariki wote wanaoongoza kiroho, kimwili na kijamii, haswa wanandoa. Dumisha umoja na uhuru, amani Tanzania. Bwana Mungu bariki East Africa Community na uongozi wake wote, bariki Afrika na ulimwengu wote, dumisha amani. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante sana Dr. Elie kwa mafundisho mazuri namna hiyo, na muda huu tunakuacha tu na Pastor Oliver, Prophetess, ili tuweze kuendelea kukutana na wewe wiki ijayo. Tunakuaga kabisa, tukutakia Jumapili yenye neema, Jumapili yenye baraka, na tukuache na mtumishi wa Mungu ukisikia neno lake asubuhi ya leo.